No, don't ask me like that.
Ingawa
Mimi sio kijana kwanza. Hebu niite na respect. Unajua Omari.
Wacha tulia basi.
Hakuna. Nitatumilia nikiona Omari.
Daktari.
ndio.
Natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh. Namshukuru Mungu pale mmetoa pale mtufikisha. Siku ingine tumepatana hapa, brother Omar sijui mamake alipigiwa simu, yeye ndiye alikuwa akuje, sijui ndio tena kwa kuwa aje, mamake ikakuwa ni kama afeel vizuri. Director ukimulika pale utaona daktari, mrembo wetu na brother yake, na wenye nimeona huenda mambo inaweza chemka pia, sababu brother yake kuna venye nimesikia akiongea kona kiburi, but I think tutaenda hapo tusikie venye mambo itakuwa. So stay tuned tuone venye mambo itakuwa. Habari zenu?
Salama.
Vipi?
Salama.
Ko sawa?
Niko sawa.
Eh. So mi naitwa Gideon. Najua naweza kuwa hapa alafu nitoke kidogo sababu kuna shughuli nafanya. So daktari na Mary, I think nita take over kidogo, kuna shughuli nakimbia tu nifanye 1 2 alafu nitarudi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa, asante.
Okay.
Natumai huko salama.
Ndio.
Pia mi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake, neema yake na pia zaidi ya yote kutufikisha mahali tupo. Kabla sijaongea mengi, mtoto anaendelea vipi?
Mtoto ako salama, ako shule vizuri.
Ndio, asante.
Nashukuru sana sana sana.
Asante. Naye baba umeweza kuweza kuongea naye, anaendelea vipi?
Baba pia yuko salama.
Asante.
Nashukuru Mungu, kila kitu iko sawa.
Okay, nashukuru Mungu kwa yote na zaidi ya yote ni kuinua jina la Yesu lake na kusema hakika lawezekana. Natumai Farha aliweza kufika ama aliweza kurudi akafika salama.
Alinipigia akaniambia amefika salama.
Ndio, okay.
Ndio.
Kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu. Zaidi ya yote, kama ulivyokuwa umeniambia, nikakwambia ya kwamba nitatega muda kama ulivyokuwa umerequest, na hakika masaa kama haya ndio nimepata kuweza huo muda tuweze kuongea mawili machache kuhusiana na ile swala ambalo ulikuwa umenieleza ya kwamba familia ya kina Omar watakuja na ujui watakuwa wamekuja kivipi, na ndio maana nikasema wacha katikati tu ya schedule yangu ambayo ni tight, wacha nitafute huu wakati nikuja mahali hapa.
Ndio.
Hivyo natumai huyu ndiye ni part of the family ya kina Omar. Habari yako kijana?
Niko salama.
Asante. Hivyo Mary, niko hapa, niambie.
Yeah. Nimeshukuru sana kwa sababu every time nikikuita unaitikia.
Ndio.
Hilo ni jambo la kushukuru sana kwa sababu ingekuwa sio wewe na ingekuwa hauna ule moyo wa kuniitikia singeweza.
Ndio. Ndio.
So nashukuru sana umetenga huo muda, tumekuja tumekaa hapa kwa sababu nilikuwa nataka uwe, kwa sababu familia ya Omar imetumana. Juu mamake alikuwa kuja, lakini naona ametuma brother in law. So huyu anaitwa Onyango, ni brother yake Omar.
Okay.
Ndo ametumwa na mamake Omar.
Okay.
Mary, hebu ngoja kidogo. Sasa mi naona nini inafanyika hapa? Naona kamera iko hapa, watu wako wengi. This one was a family issue. What's wrong? Nini inaendelea hapa? I don't understand it.
Itabidi sasa utulie ndo uelezwe vizuri kitu yenye inaendelea hapa, kwa sababu ni mambo mengi yamekuwa yakiendelea. Nafikiri unanijua.
I know you, but unajua we pia umepotea mingi, so ni kama vitu what's wrong? Yani shida iko wapi? I don't understand it anymore.
Kwanza naomba umeniambia jina naitwa Onyango. Onyango, natumai pia inaweza kuwa mshangao kwa sababu unaona mambo tofauti kulingana na yale ambayo ulikuwa umeongea. Kuna mengi ambayo yametendeka, na zaidi ya mengi ambayo ya kutendeka, unaweza kuwa na maswali haswa zaidi kwa nini haya yote yafanyike. Ingawa niko na maswali mawili matatu ambayo ningeomba kukuuliza wewe mwenyewe kama una ufasao. Najua ajenda yako kuu hapa ni kuja kujua kiini zaidi cha ndugu yako Omar imeingililia wapi na akawa jinsi alivyokuwa. Ila niko na swali moja kwako.
Your parents ama mama ambaye alikuwa akuje, ni nini kilichofanyika ikafika ya kwamba atafika katika hiki kikao?
Mama hakuwa anaweza kufika juu unajua mama ako na pressure mingi, alafu unajua pressure imefanya sasa amekuwa mgonjwa. So straight to the point, mi nimekuja kwa Mary. Naona sasa this thing is going to complicated. Naona wewe pia umeingilia hii kitu. And you know, nilikuwa na thought tutaongea na Mary peke yetu alafu tu solve hii problem. Mary, sasa shida ingekuwa nini sasa?
Ndio.
Naona kama vitu sasa mingi sana hata I don't understand it anymore.
Mary, sijui kama ulikuwa umeelezea familia yako kinachoendelea hadi wa leo ama bado ulifanya kuwaambia tu kijana yao yuko katika hali mahututi.
Kulingana na vile mimi nilijaribu kuwaongelesha, nilimpigia mamake mara ya kwanza as I said, alafu akawa ananiongelesha na kiburi.
Si kiburi Mary, hakuna kiburi.
So singeweza kumwelezea, so I had kuambia nyi kujeni mjue mtoto wenu amefanyika nini. Yeah, so we know from there how to solve the problem. Yeah.
Najua una maswali zaidi na kihini haswa cha kuja hapa.
Unajua Mary, hizi story mingi, mi sitaki kusikia hizi story mingi. What's wrong with my brother? Kwanza ako wapi? Unajua hizi vitu mingi unaleta hapa itafanya nikashiriki na and I don't sitaki kukuwa anointed. What's wrong with my brother? Shida yani shida ilikuwa nini?
Shida ni brother yako, na kama hajaiwaambia anything from the start, itabidi sasa utulie uambiwe kila kitu.
Unajua sahii tunasikia brother yangu sahii ni mgonjwa, sijui ajielewi, sijui ako nini. Sasa mi najua, alafu unaniletea mtu mwingine naongea naye. Sasa mi nataka kujua shida yangu, Omar ako wapi kwanza? Wacha tuanze na hapo tu.
We, kitu utafanya ni ukuwe calm, kwa sababu
Hakuna kukua calm. Unajua this one was a family issue. Na mi ndio najua shida yenye nimetoka.
Yes, that's why we are here. That's why tunataka tujue kila kitu hapa, mmoja wenu akikua ama hata familia yake.
Hakuna kitu kama hiyo Mary. Mary unajua sasa sahii vitu yani kitu ingekuwa simple. Kwanza Omar ako wapi kwanza niambie kwanza.
Utamuona, lakini sasa Ni tukae chini venye tumekaa hapa.
Nitamuona wapi? Sasa wewe umeniletea huyu na huyu ananiambia nini? This kind of person cannot address me.
Anakwambia ni
I want my brother. Mi nataka brother yangu sahi. Hii ndio nataka. Alafu nataka pia vile alikuwa ametoka nyumbani.
Kijana, naelewa na kuelewa vizuri.
I cannot understand it now.
Na kuelewa vizuri.
No. I want my brother, please.
Yes.
Kama mnataka amani, nataka brother yangu akuwe sawa vile alikuanga. Si ati Mary unanikujia na huyu, si umeleta kamera. Sasa what's the need of those cameras?
Unajua vitu brother yako amekuwa akifanya?
Amekuwa
Ashaiwaelezea anything?
Aje, unajua I don't want to jua hiyo. Mi kwanza unaniambia ako wapi na ako aje. Me I don't want to understand. You know, this thing is going to be.
Brother yako amekuwa wazimu.
Sasa unataka nipige
Ni kwa the reason vitu zenye alikuwa akifanya.
Sasa
So ni wewe uniulize amekuwa akifanya nini, si ati ni kukua ati sijui umepandisha pressure ama nini.
Hakuna kitu kama pressure. So nini imeleta mpaka sasa amekuwa wazimu sasa. Unajua that is the You know, don't address me like that.
Okay, kijana, niko na swali ingawa
Mi sio kijana kwanza. Hebu uniite na respect. Unajua mi si mtoto.
Okay, Bwana Onyango.
Nicheze na mimi. Unaona?
Okay, Bwana Onyango.
Unajua in the first place you have to understand Omari ndiye alikuwanga mtu mkubwa. Unaona? Yeye ndiye alikuwa anasaidia mafamilia yetu yote. Sasa hii nasikia Omar ni mwenda. Sasa mi I don't understand it. You know? Sasa mi kenye mnatoa nyumbani ni kukuja hapa kujua Omar ako wapi na nini mfanya mpaka imekuwa shida imeleta sasa amekuwa nini? Amekuwa wazimu. That one was, it's what I want to know.
Onyango, Bwana Onyango, naelewa tatizo lako. Ingawa ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unajua in the first mimi sikujui kwanza. Mimi sikujui, mimi siwezi unajua Mary, Mary, tunaweza ongea ama
Naomba unipe tu dakika moja niweze kuongea.
Hivi ndo tunaongea hivi. Ungekuwa tu calm kidogo uelezewe ni nini inaendelea.
kwanza Unaona sasa umeleta sasa huyu hawezi niambia kitu kama hiyo. Wewe ndio unataka uniambie what's the problem? Shida ilitoka wapi? Before nisimame hapa niende penye naenda. Juu I cannot waste my time nitoke nyumbani nikuje hapa unaniletea mtu mwingine.
Unanijua si ndio? Si unanijua? Si unanijua mimi?
Kwanza huyu ni nani huyu? Huyu ni nani? Amevaa spec ni nani kwanza in the first place?
Nakuuliza, si ndisi tunaongea, nakuuliza aje unanijua? Si unanijua mimi?
I know you. Mary, I know you.
Si unajua mimi ni bibi ya brother yako? Nilikuwa.
Sasa, ulikuwa but unajua mimi saa hii nakuona kama ex.
Juu nilikuanga nakujua kitambo.
Exactly, mimi ni ex.
Ulikuwa umepotea.
Si ndio? Na
Bwana, in the first place hata hujui
nilitoka nikaenda majuu kutafuta pesa. Brother yako akaoa bibi mwingine.
Hakuna, huyu ndio tunamjua, huyu ndio tunamtambua nyumbani. Mi naye in the first place mi nilikujua kitambo. Unaona?
Si ndio sasa
So tell me Omar ako wapi na ako aje na anaweza reason niongee na yeye hata saa hii. Unajua nikimwona tu hivi mi nitakuwa tu sawa.
O, kabla ya hayo yote yatendeke, kabla ya hayo yote na ambayo unayoangiza. Kwa hivyo wewe pia unakiri ya kwamba Omar ako na bibi ambaye anatambulikana nyumbani.
Ako na bibi mwenye tunamjua, si huyu. Huyu alimwachana naye kitambo sana.
Na mali ambaye
Alafu wewe sasa wacha tu nikuulize. Sasa wewe unaniaddress kama nani in the first place? Wacha nijue tu from there.
Okay, kwa jina yangu naweza kuwa sijakuambia majina, mimi naitwa Agnes. Mimi ni mtumishi wa Mungu, huwa nasaidia watu wengi tofauti.
Hakuna, unajua hata mimi nimekuwa pastor. Sasa usiniambie maneno ya mtumishi ya Mungu. Hiyo tumezoea. You cannot tell me something like that and understand it. I want to know what's wrong with my brother.
That is the reason as to why I'm talking right now. I need you to direct you the reason as to why your brother.
Mary, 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 nisimame hapa niende juu hapa. Unajua sasa mimi I don't, mimi nataka kuenda tu.
Unaenda na ndo unaelezewa.
I cannot understand anything.
So you want to know what happening with your brother?
Where is Omar in the first what where Omar ako wapi kwanza?
Tunajua kenye kinaendelea ndo tuende mahali kuna Omar
Sisi tumepigiwa simu nyumbani, Omar ni wazimu. Nini imeleta mpaka amefika huko?
Kwa nini kiini chako zaidi ni kujua Omar na hamkuwa mnafuatilia msichana hata wakati mtoto wake mliweza kumuuza, hayo hamkuwa nayo. Mbona kwa sasa hivi wakati Omar amekuwa mwenda wazimu ndio haja yenu zaidi imekuwa?
Unajua sasa tuko na nini? Tuko na nafasi kubwa sana. Omar alikuwa ametusaidia nyumbani. Hata mama yangu sahii ako na pressure mingi.
Ako na pressure kwa sababu mali yenye mlikuwa mnaona Omari
Juu mtoto mtoto wake ni wazimu. Hata mimi sina kazi nyumbani. Yeye ndiye alikuwa tunategemea, alikuwa anatusaidia nyumbani.
ndio tunasema aje, Mali yenye mlikuwa mnaona Omari ako nayo, mlishajiuliza huwa anatoa wapi? Hizo pesa zenye mnasema ako nazo, zenye anawasaidia nazo, zenye akishikwa na wazimu mna
Unajua Mary, usiniambie Omar ametoa pesa wapi, alikuwa anafanya. Mi what I want to know, unajua Kwanza sikiza Mary, sikiza Mary.
hiyo mali yenye mnasema ako nayo, mnafikiri huwa anatoa wapi? Ama ilikuwa inatoka wapi?
In the first place, sasa wewe wacha tuongee tu hivi eh. Kama siwezi pata Omari sahi, nimjue ako wapi na shida ilitoka wapi, I need to go. Mi nataka kuenda. Usiniletee mtu naongea na yeye. Yeye hakuwa kwa hii issue. Unaona? Hakuwa kwa hii issue.
Hakuwa kwa hii issue na alikuwa kwa issue from the start.
This one is a family issue.
Ni ukae utulie.
Unaletea mtu mwingine, mi simjui, yeye ni mtumishi wa Mungu. Sa, hata mimi nilikuwanga mtumishi wa Mungu. So you cannot and I cannot understand those kind of things.
Okay. Sina shida na hiyo, na ndio maana najaribu kusema sababu ya huyu kijana Omar kuwa jinsi alivyo ni hali ya mali yake.
Unajua Mary, Mary, I'm so stressed. Najua nataka kujua Omar ako wapi before niende. Juu I want to go my way.
Naomba tu utulie.
Ukienda kutakuwa na solution gani? Utakuwa umesuluhisha nini? Ni ukae chini uelezewe kwa nini imefikia hapo kwenye imefikia, na ndio maana
Unajua vile Omar alikuwa anatusaidia nyumbani, kila kitu. Yeye ndiye alikuwa anatusaidia. Mama anakula nini asubuhi, kila kitu.
Najua linawauma.
Sasa hii Omar sasa unajua sisi mimi hata mamangu angekuja hapa. Unajua hii kesi ingekuwa kwa polisi tu direct. Na kuambia ukweli. Mary.
Naelewa, naelewa
Na what you are trying to do is not good. You know?
Na kuelewa vizuri sababu ya nyinyi ama kiini chenu kuwa jinsi mlivyo ama kuwa na huo makasiriko.
Sasa huyu ameleta huyu ananiambia nini? Ananiaddress kama nani huyu?
Ndio anatry kukuelezea ni nini ina happen na nini inaendelea hapa. Ni ukae chini utulie.
Unajua my brother, I'm just getting the pain of my brother. Sasa mi nimekosa kazi of almost one year, 2 years. Mi sina kazi. Omar ndio kila kitu. Sasa sasa ni wazimu. Sasa
Nimeuliza swali, hiyo mali yenye anawasaidia nayo, umeuliza ilikuwa imetoka wapi?
alikuwa anafanya kazi.
Alikuwa anafanya kazi gani? Na hiyo ni mali, ni pesa zangu zenye nimekuwa nikimtumia nikiwa majuu. Sasa hii kenye nimekuitia hapa na yenye imemfanya kuwa wazimu ni kwa sababu nataka mali yangu.
Mary, Mary, wacha tuseme uliachana Omar si ilikuwa hata mimi sasa sijui hata sura imepotea kwa nini.
Nyinyi ndo mnajua tuliachana. Nyinyi ndo mnajua tuliachana, lakini yeye alikuwa akinipigia simu ndo alikuwa tunaongea. Mi sikuwahi jua kaa ashaioa. Nilikuwa majuu nikijua mimi ndo bibi yake.
Hata sisi tukujui nyumbani. Unajua Omari ako na bibi nyumbani.
Amunijui nyumbani, mshaiuliza?
Mimi in the first place ulishaachana na brother yangu. Unajua watu wakiachana sasa hivi ndio umekuja umefanya brother yangu sasa amekuwa sasa, what's the problem with you?
Ndio nasema aje? Nakuuliza aje?
Hiyo mali yenye mnasema anawasaidia nayo huko nyumbani ni mali yangu, ni pesa zangu. Na kiini cha yeye kukua wazimu, kiini cha yeye kukua wazimu ni mimi nataka mali yangu.
Mary, ulianza Unajua Mary, Mary, I cannot understand it, Mary. I'm not going to get you right.
Hakuna venye tutaelewana na nyinyi kama mjanirudishia mali yangu, na hakuna venye atakuwa sawa kama amjanipea mali yangu.
Mary, nataka nikae hapa for 2 minutes. Nisikie unaniambia nini, nijue Omar ako wapi, ako aje, maisha yake iko aje. Then I go my way. That's very simple thing.
Nimekwambia aje, Omar ni mwenda wazimu saa hii, na kama mnataka kuwe sawa, nyinyi familia yenu ni mnipee mali yangu. Every cent yenye mimi nishaimtumia, hizo pesa yenye mnasema ati mlikuwa nazo anawasaidia nyinyi, ni pesa zangu. Mali yote anasema ako nayo ni mali yangu, na sababu ya yeye kukua wazimu ni mpaka nipee chochote kile ni changu.
Sasa huyu umeleta kama nani? Huyu sasa huyu umeleta kama nani?
Okay, achana na mimi, achana na mimi, mnaweza ongelea sababu upande wangu ni kama unaona tumekuingililia sana. Ningeomba tu anachokisema kuhusiana na mali yake, hakika mko tayari kumrudishia mali yake, sababu mali ambayo huyu Omar
So you are talking like, are you a mediator? What are you doing? Unaingilia hii kitu kama aje? This one is a family issue, you know? Huyu alikuwa former wife wa dini wa brother yangu Omar.
Swali yangu ni mko tayari kunirudishia mali yangu mpate mtoto wenu akiwa sawa?
Naona tu the same case na
Naweza pata Omar sahi. Niongee na yeye.
ndugu yako ndio the same case ambayo bado mko nayo hapa, kutotaka kusikiza, binadamu shida ni nini? Sababu si eti ya kwamba haujui kinachoendelea, unakielewa.
Anajua daktari, anajua.
Na wakati tunaposema kuhusiana na mali,
Si Mary, Mary usiseme najua. Hakuna kenye najua hapa. Unajua? Hizi vitu unanionyesha hapa, hizi vitu za kamera, hizi vitu. No, usiniambie vitu kama hizo. You know, I'm just getting the pain of my brother, you know?
Alright. Oh, Bwana Onyango, kwa sasa hivi ndugu yako ajielewi mahali aliko.
Hata tulipigiwa simu.
Ndio, na ndio maana nasema
Na how do you know? Wewe unajua aje? Unajua aje?
Naomba unisikize na unisikie tu. Nasema ya kwamba
Mary, I need to go. Mimi nataka kuenda. You know? Kama siwezi pata Omar ako wapi na sijui situation aje iko aje, then mean I need to go. You hata I don't understand.
Mary, nitakuuliza sasa kama mzazi, hakika ulikuwa unaelewa kunako.
Yani nimechoka tu na hizi vitu zenu. Wewe ni mzazi, wewe pia ni mzazi. Unapata pain kama mimi ni nini?
Naelewa.
Unajua vile mamangu sahi ako.
Nakuelewa vizuri. Nakuelewa vizuri mwana, nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri, lakini jambo ambalo ni jambo tu rahisi kabisa katika hali Omar yuko kwa sababu ya huyu mwanadada, na nikisema yuko kwa sababu ya huyu mwanadada najaribu kumaanisha nini?
What do you mean?
Ndio maana najieleza. Mambo yote ambayo aliyatenda kwa yule kijana ama jinsi alivyojitolea mwenyewe kumsaidia yule kijana, na mwishowe akakuja kumlawiti ya kwamba ana chochote, ana mali yoyote, anakuja kusema ya kwamba bidii yote ambayo alikuwa anafanya ni bure, ni bure. Zaidi ya yote
Sasa Mary, Mary, stories mingi za nini sasa? Brother yangu ako wapi sasa? Nataka kuona Omari. Omari ako wapi?
Ndio nakwambiaje, ni ukae utulie uelezwe.
Unajua siwezi tulia saa hii. Unajua pressure yenye niko nayo. Wewe mwanamke kabila gani? Unajua kama ungekuwa umependa Omari, mbona unachukua Omari unamweka mwanazimu sasa?
Wewe unafikiri Unafikiri kufanya kazi miaka 6 ni kitu mchezo?
Yaani sasa hizi vitu ni uchawi ama ni nini? Unajua mimi siwezi understand vitu kama hizo.
Mimi
Kwanza mimi sitaki kuongea na wewe na sitaki kuongea na huyu. Unaona?
Okay.
Mimi nataka tu nione Omari ndio nione tuone vitu zinaenda kaje.
For your information, atakaa hivyo mpaka wakati mtanipatia mali yangu yote.
Mary, unaona? Mary, mimi sitaki kujua mali ya mali. Mimi unajua mali, usiniambie mali ya maneno za mali. Nataka Omar. Omar ndio nataka ni muone sahihi.
Wewe nyinyi mnataka mtoto, nyinyi mnataka mtoto wenu, mimi na mimi nataka mali yangu.
Unajua vile huyu brother yangu alikuwa anatusaidia nyumbani. Unajua sasa hata mama yangu sijui atajisaidia aje. Umechukua brother yangu. Sasa kama ulikuwa unampenda, ulikuwa mnamfanyia hivi kweli? Eh?
Wakati alikuwa ananipigia simu, wakati alikuwa
Bwana wako mwenye unaishi na yeye. Hata kama unajua Mary, unajua unanipandisha pressure.
Kijana ambapo umeniambia nisikuita kijana, tunaelewa ajenda kuu ni kumuona ndugu yako.
Sasa Mimi nataka kuona, hata wewe usiniangalie story mingi, achana nayo.
Unajua? Mimi sitaki kujua story mingi.
Ajenda kuu ni kumuona ndugu yako.
Na kama mnataka mimi nisimame, unajua nimekupatia 2 minutes, ulete Omari hapa. Nataka kumuona, hata umpeleke penye yako. Unajua wewe unajua penye yako. Unaona?
Okay, Omar utamuona.
Tumepigiwa simu nyumbani, Omar hajielewi.
Omar utamuona.
Eh?
Wanipata?
Omar
Omar
Sasa wewe ndio
utamuona.
utamuona.
umemfanyia hivyo ama hizi vitu zenu ni nini sasa?
Na sababu ya kuketi hapa ni upate information kwa nini brother yako ako hivyo. Na ni kwa sababu hutaki kutulia, sisi tumekuleta hapa.
Unajua nikitulia, nikiona Omar amefika wapi, nitulie. Hiyo ndio itafanya tulie. Na hizi story mingi unaniletea hapa na huyu. Mimi hizi vitu mnanionyesha hizi vitu za dunia, mimi sitaki kujua hizi vitu. Mimi nataka tu Omar.
Okay, sawa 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 kijana. Natumai
Unajua umeniita kijana for several times but nimenyamaza.
okay, Mr.
Mimi nataka Omar. Mary, Mary, Mary kwanza huyu umemtoa wapi?
Onyango. Ni sawa, pole kwa hiyo, pole Mr. Onyango.
Huyu ameingia kwa hii kitu aje?
Huyu ako kwa sababu ako hapa anisaidie nipate mali yangu.
Ameingia aje? Mbona hukuwa umekuja nyumbani? Unafanyia Omari vitu kama hizi?
Nikuja kufanya nini wakati brother yako amekuwa akinitreat ni kama nikuja kufanya nini wakati ashaoa?
Kama ulikuwa unapenda brother yangu, mbona hukuwa umekuja nyumbani? Ungekuja kwa mama uongee na mama.
Niongee na mama nifanye nini wakati brother yako ashaoa, ako na bibi mwingine?
Hata ukuje karibu. Sasa unafanya, unajua wewe pia ni mzazi, hata huyu pia ni mzazi. But kenye umefanya hata mimi sijui niseme nini. But kenye umenifanyia leo hii ni kuleta Omar hapa. Nimekupatia kama karibu ni 3 minutes nitoke hapa. Nijue penye yako.
Okay, sawa kijana, natumai hasa hata ni kama umeongea zaidi, na pia sisi tunataka kukufahamisha ya kwamba zaidi ya yote kijana utampata, zaidi ya yote kila kitu utaipata, lakini kabla ni sawa, usiwe na shaka na hiyo, usiwe na shaka na hiyo.
Sasa hizi imekuwa story yani mimi nitampata wapi? Kwanza hebu tulia kwanza. Hapana, kuna kitu nitampata wapi?
Kijana ama ndugu yako utampata, ndugu yako
Huyu anajua penye yako, anipeleke sahi. Anajua penye yako. Huyu anajua.
Mko tayari kuniregeshea mali yangu?
utampata, ndugu yako utampata.
Hakuna kitu kama hiyo. Unajua penye yako? Kama unajua penye yako nipeleke.
Nataka mali yangu.
Usiniambie maneno mingi sasa.
Ni sawa,
Nataka mali yangu.
Unajua nimechukua muda mingi bila kunini.
nitakupeleka hapo,
Unaona sasa mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga.
nitakupeleka, nitakupeleka mahali, nitakupeleka mahali ndugu yako yupo,
Unachukua brother yangu, unapeleka unamfanyia hivi. Ha? Sasa hiyo Mari I cannot reason. Hata hawezi niongea na mimi. Unaniletea mtu niongelee.
nitakupeleka.
Mary, Mary, kama bibi ndio unafanyaga watu.
Hivi nimewaacha hapa mkiwa wazuri, kwani mambo tena imekuja ikachangia wapi?
Unajua sasa, unajua hakuna kitu kama sasa wewe unaingia, wewe umeingia aje kwanza?
Bro, unajua before uongee kuna kitu nataka kuelezea. Sawa, kuna kitu nataka kuelezea.
Hakuna, umeingia aje sasa?
Si wewe ni brother Omar, si ndio?
Ha?
Wewe ni brother Omar. Kitu yenye umefanya uitiwa hapa ama kitu yenye umefanya ukuja hapa.
Unajua Kenya Omari amekuwa ametushukulia huko nyumbani. Amekuwa ametusaidia sana.
So amekusaidia but amekuwa akiwasaidia pesa yenye amekuwa amewasaidia nayo, mmekuwa mkijua zinatokanga wapi?
Na huyu ni bibi yake. Ha?
Hawajui. Shida tu wanataka mtoto wao tu.
Omar alikuwa anafanya sisi tulikuwa tunajua anafanya kazi.
Kazi wapi?
Hmm?
Kazi wapi?
Alikuwa anafanya kazi town.
So iko hivi bro, I think instead ya tushindie story mingi.
Mimi nataka unajua hizi story zote sitaki kujua.
Huyu ni kama nimesikia ukisema huyu ni Okoma.
Na huyu sita, unajua Mary, unajua hao watu wote umeniletea hapa. Mimi siwezi jua kitu kama mimi nataka Omar. Omar ako wapi? Wacha tu.
Bro, nyenyekea, sawa. Wacha nikwambie kitu. Unapaswa kunyenyekea. Sawa. Brother yako, tuseme hata si brother yako, your family.
You know, I cannot be calm, Jack. Mimi nataka, I want my brother, please.
Wacha nikwambie familia yako mmekuwa mkikula pesa.
Unajua unataka mimi nilie hapa? Unataka nilie hapa?
Story na kulia itasaidia, sawa? Story na kulia hiyo nao hata ukilia haitasaidia.
Unajua maybe mnadhani mimi ni mjinga. Hmm? I'm not a fool.
Nataka nikuelezee venye mambo iko, sawa? Ndio uache kushinda ukilaumu huyu ama ukilaumu daktari, sawa?
Unajua imenitoa nyumbani nikuje hapa.
Omari alitumiwa, alikuwa huyu alikuwa anamtumia pesa.
Sasa unajua mamangu anisaidie. Mamangu nataka, hata mimi kwanza sina kazi. Mamangu nataka amsaidie aje sasa? Mimi
Sasa kwa nini wewe unategemea brother yako?
Hmm?
Kwa nini unategemea brother yako kama uko nini?
Unajua mimi nataka tu Omar. Unajua mimi huyu yani sasa sijui sasa hata mtoto ule mtoto wetu last born ata nani atasoma aje sasa?
Bro, ungekuja polepole uelezewe venye mambo iko, sawa?
Atasoma aje sasa?
Ajenda ni kwamba nyinyi bado mnafikiria boma ya kwenu, hamna mawazo ya kwamba kuna mtoto mwingine anayeumia,
Ataenda shule aje sasa? Unajua huyu ndiye alikuwa na
Naitwa
kuna
bahati.
Foma sasa, naitwa nini?
familia ingine inayoumia.
Naitwa X, nishasahaulika.
Wewe nyinyi hamna hayo mawazo.
So Omari nyumbani ako na watoto wangapi?
Natumai
Ako na watoto watatu, bibi pia ako nyumbani. Huyu aliachana na yeye kitambo, sasa sijui ametoka wapi. Yeye ndiye ameleta hizi issues zote ameleta.
Kwani Omari ako na bibi wangapi daktari?
niliwaambia ya kwamba mengi yatajitokeza.
Mengi yatajitokeza.
Mary, Mary, nilikuwa nimekupatia 2 minutes. Naona kama zinaenda na story bado zinakuja mingi.
Okay, kijana, kijana,
Watu wanakuja, bado wanakuja tu, bado watu wanaongezea tu kwa hii story mingi.
Ni kwa sababu
kijana.
Omari yako wapi?
vitu Omar amekuwa akifanya.
Omari yako ah. Mary, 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 I need to go my way, please.
Sababu ni sawa, nimesema ya kwamba mwenyewe ni mimi nitakuelekeza mahali Omar hapo.
Hizo sababu sana unasema mimi siwezi.
Hata hawa ukiwauliza hawawezi kueleza mahali hapo.
Sasa Mary, unataka nitoe hizi manguo zangu zote nibaki uchi ndio mletee Omari ama mnataka aje?
Na kuomba hunisikize.
Unataka nifanye aje?
Hata ndugu yako bado alitoa manguo, so haitakuwa kitu mpya. Itakuwa tu ni kitu tu ya nini tu.
Hakuna, unajua mi yangu itakuwa ile nini, ile nini, ile unajua Mary, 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 nataka Omar tafadhali.
Natumai kijana pia ameongea zaidi na pia hakuna maelewano hapa, na zaidi yeye anahimiza kuhusiana na kijana ndugu yake. Wakati utamwona huyu ndugu yako utakuwa na yeye pia kufanya ni sawa, utaenda umuone hali ambayo halipo, utamuona lipi ambalo utalifanya.
Unajua penye yako?
Najua, ndio najua.
Wewe unajua penye yako? Mary, huu ndio ulimfanyia nani brother yangu hizo vitu, si ndio? Ama huyu.
Naomba unijibu, achana na Mary, naomba unijibu mimi.
Hakuna mtu huamka akawa tu wazimu.
Sasa Mary, sasa umeona sasa siwezi ona Omari leo hii.
Omari utamuona wakati utakaa down, uelezewe.
Nitamuona wapi?
Tutoke hapa tuende mahali.
Unajua Mary, wacha nikwambie, kama Omari angekuwa bwana yako mwenye ulikuwa unampenda, mbona ulikuwa unamfanyia hivi zote? Unamfanyia?
Tumekuwa na maelewano na yeye, ndio maana alikuwa akinipigia simu namtumia pesa, ananiambia
Eh? Unajua vile mama yangu sasa ako na pesa kuhusi. Kwanza Mary, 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 please Mary, I need to see my brother please. Omar ako wapi sasa hii? Hmm? Nikimwona hivi niongee na yeye alafu nipige simu nyumbani. Mamangu ako na pressure mingi. Sasa hawa watoto waendi shule, fees hakuna, kila kitu hakuna juu ya my brother. What's wrong with you? Wewe ni mwanamke mzuri kweli?
sasa mimi ndo shida na mimi ndo nilikuwa tegemeo kwa hiyo familia, mimi ndo nimekuwa shida.
Okay, kijana, kijana.
Unajua hakuna kitu kama naweza sikia sahi. Mimi nataka tu nipeleke penye brother yangu wako, nimuone, niongee na yeye, nisikie maneno inaenda aje. Hmm?
Okay, zaidi ya yote najua
For almost one week nimekuwa na pressure mingi juu ya my brother na familia yangu sahi hatuna amani nyumbani. Chakula yani hakuna kitu. So nataka mimi nimsaidie aje?
wakati tegemeo ni mtu mmoja ambayo hamjui njia za kikwake anazozifuata.
You don't need to address me in the first place. Wewe unani address kama nani wewe?
Kijana pia mimi kuna wakati inafika ukapata, najua umeongea zaidi, najua umeongea zaidi, na nataka nikueleze ya kwamba naomba
Nyinyi mnaingia kwa hii kitu kama aje? Umeingia aje kwa hii kitu hii? Kama ungekuwa unapenda familia yetu, si ungekuja nyumbani.
Nikuja nyumbani nikafanya
tafadhali, tafadhali kijana Mr.
Sasa unaona hii kitu unataka nifanye nini aje?
Onyango, Mr.
Nibaki uchi hapa ama unataka aje?
Onyango nisikize.
Nifanye, mnataka nifanye aje mimi?
Zaidi ya yote ninaelewa ya kwamba unataka kumuona ndugu yako
Hakuna Mary, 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 imefika wakati sasa.
Mary, wachana naye, ningeomba uniongeleshe mimi, na ndio maana ni mimi ni kama mama kwa Mary, mimi ni kama mama kwa Mary, na ndio nimesema unapaswa kuniongelesha mimi, muache yeye.
Mimi najua Mary, mimi sikujui mimi. Unataka nikuongeleshe kama nani? Una address kama nani wewe? Hata kama wewe unajua kwa hii dunia, kwa hii usifanye hata unajua Mary, wewe pia ni mzazi.
Wanipata? Nisikize kijana, nisikize kijana,
Kama brother yangu unaweza mrudisha vile alikuanga hizo sasa unajua
naomba unisikize, naomba unisikize. Ajenda yako kuu ni kumwona kijana, kweli?
mimi nataka kuona brother yangu nikuwe na amani, mrudisha vile alikuanga.
Asanti. Wakati utamuona hiki kijana, wakati mtamuona ambaye ni ndugu yako, wakati utamuona, ajenda kuu yako ni kumuona.
Sasa I don't understand. Sasa hiyo marriage elewi ni mwana wazimu. Sasa unajua hapo ndio sasa inanipatia stress. Yaani brother yangu alikuwa anatusaidia nyumbani sasa hivi.
Hapa sioni kama tutasikizana,
Unajua umefanya kitu kingine Mary.
hapa sioni kama tutasikizana hivyo.
I don't sasa utakuja kwa familia yetu kweli tena kweli? Vile umefanya hivi.
kitu nataka ni mali yangu. Every cent.
Daktari, si ufanye hivi sababu anashinda akiinsist mambo na brother yake.
Ndio,
Twende tupatane na brother yake.
sina shida na hiyo.
Instead ya mambo mingi, sababu anashinda akilia brother yake, twende tupatane na brother yake.
Mary, nipeleke nione brother yangu. Mimi sasa hizi story zetu, unajua hizi stories zenyu hizi vitu zote umeniambia unajua hujaniambia kenye naweza understand.
Kijana tulia, tulia kijana, tulia kijana, tulia. Si umesema ya
I need to see my brother. That is my problem.
kuna wakati mwingine unafika, inafika kiwango
I need to see my brother. That is my
But sasa
pia mimi
problem.
kuwa mpole bro, kuwa mpole.
Unataka mimi nifanye nini sahi?
Kuwa mpole, brother yako utaonyeshwa sawa.
Nilete mamangu sahi muone vile yako sahi, condition yenye yako ndio mjue nataka brother yangu.
Aya, sawa.
Eh?
Mi kitu yenye nitakurequest daktari,
Unajua unaweza fanya hata mimi nilie.
ndio,
kitu yenye nitakurequest,
Eh?
ndio.
nataka utupeleke nini pahali brother yake yako.
Mary, kenye umefanya si mzuri hata kidogo, walai. Na kama ni hivi, unaletea watu wengi sasa.
Aya bro, tulia bro, tulia, tulia. Brother yako nini unaonyesha?
Nitatulia nikiona Omari.
Wacha tulia basi.
Hakuna, hakuna, hakuna. Nitatulia nikiona Omari.
Daktari, mimi nakurequest tuende tupatane na brother yake.
Ndio. Okay.
Ai, this is not good bwana. Kama ni wanawake ndio wanafanyia watu hivi.
Ni sawa sawa, ni sawa sawa, sina shida na hiyo.
Hata mimi sina bibi lakini sasa sitaki bibi kwa maisha yangu yote sasa.
Pia sisi hatutaki mabwana wenye wanachukua mali za mabibi zao.
Ingawa sioni hapa kama mawasiliano yetu yatakuwa vizuri.